Diamond anamhofia Harmonize. Kwa sasa hizi sio zama zake, ni maneno ya Mr Fact, Mr Pimbi ambaye ameweza kujibu kwa kile ambacho kilitokea baada ya event ya Harmonize ya uzinduzi wa album ambayo ilialikwa mastaa kibao, huku akiwa amealikwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini wakati wa show Diamond aliitwa na Rais Samia, lakini ikaonekana hayupo pamoja na Zuchu. Mr Pimbi anadai kwamba kitendo alichokifanya Diamond ni kwamba anamuogopa na kumhofia Harmonize, hivyo zama zake zimeshaisha, amwacheni zama za Harmonize. Lakini mbali na hilo Mr Pimbi amegusia swala la wasanii walioalikwa kwenye uzinduzi wa album ya msanii Harmonize na kushindwa kufika, ambapo katika hilo amemtolea mfano msanii Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso kwamba wameingiwa na hofu kwa sababu Harmonize amewazidi. Huu ni wakati wa Harmonize, inabidi wakubali, huwezi kuforce maji yapande mlima. Ni maneno ya Mr Pimbi, ambapo kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inajulikana kama Konde 005 walialikwa macelebrity kibao wengi zaidi, lakini pia wakaalikwa pamoja na viongozi mashuhuri wa hapa Tanzania ambao waliweza kuongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini badala yake Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Mbosso hawakuweza kutokea kwenye hiyo event hadi ikafikia kipindi alivyoitwa wakawa hawajatokea. Kwa maelezo yake Mr Pimbi anadai kwamba kitendo ambacho alikifanya Zuchu, Mbosso pamoja na Diamond ni kwa wanamuhofia Harmonize kwa kuwa kwa sasa kawazidi, hivyo kwa wakati huu Harmonize inabidi wakubali, huwezi kuforce maji yaweze kupanda mlima kwa kuwa zama zao wao zimeshaisha. Hizi ni zama za Harmonize ambaye kwa sasa ametoa album ya tano kwa upande wake na kufanya kuwa ni msanii ambaye ana album nyingi kati ya wale wasanii ambao wana album nyingi wa mziki wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania. Haya aliweza kuyazungumza Mr Pimbi, au unaweza kumuita Mr Fact.